Matika, japokuwa matarajio hayakuwa haya mlioyapata. Kwa upande wako wewe umejisikiaje?
Kwanza nimejisikia vibaya, timu ambayo tunawezamini imepoteza game. Kwa hiyo binafsi yangu sikujisikia vizuri, tumewekeza hela ili tupate matokeo mazuri.
Wachezaji wamejitoa kwa moyo mmoja kwa dakika zote walizocheza, lakini dakika za jioni hatimaye wameweza kufungwa goli. Kwa upande wako, nani mchezaji bora wa mechi?
Mchezaji bora wa mechi wachezaji wa Tanzania Prison wote, timu kuanzia namba 1 mpaka namba 11. Umeona jinsi walivyocheza kwa discipline tokea mpira unavyoanza mpaka dakika ya hizi za mwishoni, basi Yanga wamekuwa na ndokela lao kama ulivyoona, lakini sio kwamba ni kwa wamecheza mpira mzuri, no. Mimi mchezaji wangu bora ni wa Tanzania Prison.
Wachezaji wamejitoa kwa moyo mmoja na waliahidiwa kwa endapo atashinda ni milioni 20 na endapo akitoa sare ni milioni 10, lakini hatimaye wamefungwa. Lakini kile walichokifanya uwanjani kila mtu ameona. Je, kwa upande wao hakuna bonus yoyote ile ambayo mmeandaa?
Hii tutakaa na uongozi, tutaliangalia jinsi gani, jinsi ya kuwapa mkono kidogo kama kuna uwezekano, sababu sio jambo la kuzungumza ili hadharani. Nadhani litakuwa kama kidogo fresh confidential kidogo na uongozi wa Prison na wachezaji pia, kwa sababu walolitoa walichokitoa kimeonekana. Sasa sio hatuwezi kuzungumza hapa, lakini kuna vitu vingi vinafanyika na vitaendelea kufanyika ambavyo havifanyiki hadharani.
Kwa upande wa Yanga ni mchezaji gani ambaye alicheza kwa kiwango bora sana?
Kwa upande wa Yanga mimi sijaona, nimeona wachezaji wa Tanzania Prison wamecheza kiwango cha hali ya juu sana.
Watu wanaimba Fei Toto, Fei Toto, Fei Toto. Kwa upande wako Fei Toto kwa dakika zote 90 uliona ni mchezaji wa namna gani?
Mimi ni lile goli alofunga tu, lakini sijaona kingine chochote zaidi ya lile goli alofunga.
Napenda nikushukuru.
Asante sana.
Lakini mashabiki wa Yanga wana furaha ambayo haielezeki. Niko na wimbi la mashabiki wa Yanga nyuma yangu hapo wakitamani kuyatoa yale ambayo yamekifu katika vifua vyao. Habari yako?
Safi, mambo vipi?
Safi. Naona una tabasamu ya furaha sana. Kwa nini mna furaha hali ya kuwa ushindi ulikuwa ni mwembamba?
Mpira siku zote dakika 90. Dakika 90 zimekwisha, tunashukuru Mungu, tuna focus mechi za mbele.
Ndio.
Mechi ilikuwa ni ngumu kama ulivyoona. Dakika 45 tumetengeneza nafasi nyingi, tumeshindwa kuzitumia. Dakika ya 89 tumetengeneza nafasi moja, na ndo siku zote kwenye mpira mtu akifanya makosa ndo unamwadhibu. Nashukuru tu wamefanya makosa tumewaadhibu, lakini mechi ilikuwa ni ngumu. Ila nawaambia Prison, hela walizoahidiwa warudishe, na kama hawana, sisi kama mashabiki wa Yanga tunawapa na ya kutolea.
Dakika 90 zimetamatika, lakini mechi ilikuwa ni ngumu. Kukosekana kwa Fiston Kalala Mayele imeathiri vipi timu?
Yanga siku zote ina wachezaji 23. Kakosekana yeye, lakini umeona kama timu tumepambana, tumepata matokeo. Tunamheshimu Mayele, ni striker wetu mzuri, ana goli 10. Na nadhani jana kafikiwa na Fili, ana goli 10. Tunashukuru kwa anachotufanyia, tunashukuru Mungu. Ila leo kwa jinsi tulivyomkosa tumehuzunika sana. Sababu tulikuwa hatujui sababu ni nini mpaka leo hajakuwepo. Hiyo ni kazi tunawaachia uongozi na walimu. Hatujui sababu ilikuwa ni nini. Na mechi hii nina imani kama angekuwepo lazima siku zote ukiwa na nani striker ambaye fight kama Mayele unamwamini, lazima zile nafasi zilizokuwa anakosa kosa lazima angetumia hata nafasi mbili.
Mechi tatu zote mnaenda kumkosa kocha Nasreddine Mohamed Nabi.
Naam.
Kwa upande wenu mna imani na kocha Cedric Kaze?
Kazi ni mwalimu wetu na tuna imani naye, ni mwalimu wetu, tuna imani naye atafanya vizuri. Kama umeona mechi kama hii ilikuwa ni ngumu, lakini tunashukuru Mungu mechi imekwisha. Ila nawaambia milioni 20 ya watu wairudishe.
Lakini kunako dakika ya 70 baadhi ya mashabiki ambao walikaa katika jukwaa la VIP walikuwa wanakuwa wanatupa lawama na kurusha mikono kwa kocha Cedric Kaze. Ile iliashiria nini?
Mimi siwezi kujua kwa sababu mpira siku zote ni dakika 90 na siku zote mshabiki anataka raha kama hivi unavyoona mpira ni dakika 90 na mshabiki siku zote anataka raha. Ukimwona mshabiki ambaye hapigi kelele anakopo hawezi jua na haipendi timu yake. Lakini tunashukuru Mungu kwa kitu ambacho tumepata pointi 3. Ndugu zetu nilimwambia baba yangu Juma Mgunda hicho kifurushi cha siku masaa 24 yashaisha. Ukienda Tigo, Voda, Airtel, ukinunua kifurushi cha buku masaa 24 yakipita, hata kama hujapiga, ukipiga tunaambiwa namba unayopiga ongeza pesa. Kwa hiyo hela ishakwisha, tumerudi kileleni kama kawaida wananchi. Msimu huu msimu wa mvua. Tunashukuru Mungu tunasikia baridi juu.
Nashukuru.
Enjoy sana, yani nimefurahi, unajua nimefurahi. Yani siamini macho yangu. Wale wapiga kelele wale sasa leo watakoma huko mtaani.
Katikati mwa kipindi cha pili mashabiki wengi mlikuwa mnamfukuzia lawama kocha msaidizi Cedric Kaze kuwa atoke atoke. Ile ilichangizwa na nini kabla mjapata goli?
Ile kutokana tu yani labda hesabu zake alivyofanya sisi wao zinatuchanganya. Ina maana sisi washabiki tunapokaa nje, yani tunatamani yani hesabu afanye 1 2 3, lakini anavyokosea hesabu anazozipiga sizo. Ina maana si lazima tulalamike.
Leo mmemkosa Fiston Kalala Mayele, kwa kiasi gani iliweza kuiathiri timu yenu?
Hatujaathiri kwa sababu ushindi tumepata, tumeathirika nini? Kwani Fiston Yanga bila Fiston haiwezekani? Mayele hajacheza, ushindi tumepata.
Je, ni mchezaji gani leo amekukosha zaidi katika dakika zote 90?
Kiukweli wachezaji asilimia 95 wote wamenikosha yani. Mimi Wote mimi wananivutia kwa kusema kweli, sichagui, wote wamenivutia.
Ila yupi amekuvutia?
Wote wamecheza vizuri.
Kwa hiyo
Feisal Salum mtoto wa Kizanzibari kuzidi kanivutia sana.
Amekuvutia kwa kipi uchezaji?
Mchezaji wake na yale mashuti amenikosha kiukweli. Anajitahidi sana yule mtoto.
Neno moja kwake.
I love you Feisal Toto.
Asante.